Hello Mr. Right Season 6. Usione so.
Kama kuna ufahari kwa mwanaume ni kuona zaidi ya mwanamke mmoja anavutiwa na yeye. Imetokea pia kwenye Mr. Right Season 6. Huyu bwana amevutiwa ama wanawake wanne wamevutiwa na yeye, wanamuelewa, beki zao hazikabi. Ikabidi waitwe mbele tuone nani ambaye yeye ataweza kumchagua. And guess what? Neema akawa na bahati ya kuchaguliwa kuwa mpenzi na mwenza huyu bwana, na akachukuana bwana, ilikuwa nzuri sana kwenye msimu wa 6. Na Neema akasema, sikieni jamani, unajua sisi tuko wanne, unajua amechagua mimi peke yangu, siwezi nikakubali kuondoka na huyu bwana kimya kimya. Nigeni mic, ikabit DJ Buffy, alafu nimwimbie huyu bwana. Na mbwembwe Neema. Haya.
Sasa tuende tukapate reaction, sawa, kutoka kwa hawa warembo. Umechagua mmoja na wao tuone wangapi watakuchagua, sawa?
Okay.
3, 2, 1.
2, 1. Wadudu wana nyevua nyevua.
Mtazamaji wa ST Bongo, Mr. Right namba 3 na wa mwisho tayari ameshafika hapa, tayari tumeona reactions za warembo. Kinachofuata sasa hivi ni profile yake ya kwanza ambayo atatutambulisha yeye ni nani. Pengine kuna baadhi ya watu ambao wanasubiri, kuna baadhi ya warembo hapa labda ambao wanasubiri kusikia kwanza.
Anatoka wapi? Mimi natabiri baada ya profile ya Mr. Right ya kwanza, warembo wengi watawasha taa.
Watawasha taa, eh?
Na nakwambia huyu leo ndo wa kwanza atavunja rekodi kupitia season hii ya 6, kupitia stage hii ya Hello Mr.
Kweli.
Right. Anaenda kuvunja rekodi leo.
Kweli kabisa.
Haya ni maua, lazima tuyamwagilie.
Lazima umwagilie. Sasa mwagilie ili ua lichanue, maana limenywea.
Matilda, nimefanya kila jitihada, alafu still mtu bado anakutumia message za matusi. Wewe kama ungekuwa mwanaume ungefanyaje? Nimehoja, nimevumilia mara ngapi?
Mpe mic, mpe mic tumsikie.
Ningevumilia kwa sababu ya mtoto.
Sasa huyo mtoto huyo anajua ninampenda mtoto kiasi gani, ndio maana kama alichokifanya akaondoka na mtoto. Na bado huko alipo natuma matumizi na ananitukana message nitakuta. Hata kutaka tukitoka nitakuonyesha message za matusi.
Naomba unionyeshe hapa hapa nione.
Simu imezima chaji.
Ikuaminisheje? Yani ili iweje?
Simu imezima chaji. Kwa kama unataka kuniambia hata naye kama upo hivyo basi nijue mapema, kama ndo kwamba staili kwamba hiyo unamtukana mtu ambaye unasema unampenda, ambaye anakudumia kwa kila hali na mali, bado tena unamtusi matusi mengi, sio sahihi.
Kiukweli nilikupenda, nilitamani nikuite chérie, mon amour, mon ange, je t'aime. Ila naogopea nafsi yangu isiumie. Kwanza mtoto angali chini miezi 8, sijui miezi 9 mnasema? Miezi 9, na nina uhakika utarudishana na mke wako. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu kitu naombaga Mungu, nataka mwanaume wangu, sio mwanaume wetu.
Huko msemo wa Kiswahili wanasema ukibisha hodi mara nyingi mlango wa mbele wakawa hawajafungua, jaribu kuzunguka nyuma. Ndivyo kimemtokea huyu bibi anaitwa Lituli kwenye msimu wa 6. Alibisha hodi sana kufunguliwa. Episodi kadhaa nyuma aliwahi kumpenda bwana na huyo bwana kuchaguliwa na mtu yoyote ule. Ikafika hapa kwamba aweze kubebwa na huyu jamaa, jamaa akamwangalia Litu akasema hapana, siwezi kuchagua. Litu kabidi arudi kwenye podium. Aibu lakini hakuona so. Akajaribu tena baadaye na hatimaye huyu bwana akaweza kumchagua Lituli na wakaanza maisha pamoja. Na nakuhakikishia likizo hii ya Christmas mwaka mpya, naamini wako mahali sasa hivi wanakula vitu vyao, sijui ni wapi, huenda ni Ibiza Spain. Lakini nataka nikurudishe kwanza kwenye hii episode jinsi ambavyo waliweza kuwashiana taa toka mwanzo na baadaye akaweza kuchukuana. Uone jinsi ambavyo Litu ni mtu haswa, na huyu jamaa pia ameweza kubahatika na hatimaye kwenye photo booth, hatimaye pia kwenye live booth.
Kushoto kwako huyo ni chaguo lako ulivyokuja hapa.
Yeah.
Unabaki na nani kati yao?
Labda niongee kitu kimoja, siku zote kinachotufanya katika mapenzi tufeli watu wengi ni kuchagua vile ambavyo hatuviweza alafu havitutaki, tukavilazimisha vitutake, alafu vikaja kutuumiza baadaye.
Okay.
Hicho ndio kitu kinachotufelisha sisi katika mapenzi.
Kwa hiyo
nadhani kwa huyo ambaye alikubali kupambana na mimi mpaka dakika hii, penda naye.
Piga makofi mengi tafadhali.
Makofi kwa Lituli. Naomba ninyanyuke.
Masha Chapala.
Dada huyo ameolewa.
Shoga yangu
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello Mr. Right Season 6.